2019 katika kijiji cha nyuki. Lakini baada ya kusomea pale nikaondoka nikaenda maeneo ya Muhoro Rufiji kwa ajili ya kufanya utafiti wa nyuki wadogo. Na baada ya kukamilisha ule utafiti wa nyuki wadogo, nikaajiriwa pale kwenye kituo cha Arafa, nikafanya shughuli pale. Baadaye nikaona nikaongeze elimu. Kwa hiyo niliondoka pia nikaenda, kuna kampuni moja ya Yapi iko Kibaha, Dar es Salaam. Kwa hiyo nikajifunza namna ya kutoa elimu ya nyuki kwa jamii na kufanya biashara. Lakini baada ya kufanya hivyo nikaja kuanzisha kama kikundi kidogo huku Manga, lakini kile kikundi kikawa hakijaenda vizuri kutokana na majukumu ya watu, wanahitaji nini na wana changamoto gani, wakashindwa kuhimili zile changamoto ambazo zinawakabili. Lakini mimi nikawa naondoka kidogo kidogo. Mwisho wa siku nikapatiwa taarifa kwamba kuna semina ya ufugaji wa nyuki ambayo inafanyika Kisaki. Nikasema lazima niungane na wenzangu kwa ajili ya kuongeza maarifa. Kwa hiyo baada ya kurudi kule basi tukapiga lile somo tukamaliza. Nikasema hamna kukwama. Nikaamua kuja kutengeneza shamba darasa. Lile shamba darasa ambalo ndo linazulumu. Unajua kwenye upande wa kilimo, kilimo kinazulumu nyuki wengi sana kuuawa kutokana na wadudu ambao wananyemelea ile mimea. Sasa nikaona hii haitapendeza, tutakuwa tunatafuta nyuki hatuwapati, na nyuki watakuwa wanapotezwa na nani? Nikagundua asilimia kubwa ni wakulima ndio wanamaliza kutokana na kutumia viuatilifu ambavyo sio rafiki. Sasa moja kwa moja nikajikita kutengeneza shamba ambalo nitalima alizeti na mahindi, tuone harakati za nyuki zinafanyaje pale, ili tutolee somo pale ambalo litakuwa ni shamba darasa la kilimo cha uchambushaji kwa kutumia nyuki. Hasa nilianza lile shamba na shamba limekamilika, na nikaandaa ile mizinga, nikaungana na wenzangu pia, nikawapa haya mawazo, wakanielewa. Na waliponielewa ikabidi tuanze mara moja. Nyuki wote wanaingilia, tukitega wanaingilia sehemu hii. Wakiingia sehemu hii, basi hili boksi la kwanza ndio litakuwa sehemu ya kuzaliana kwa nyuki. Ni super ambayo haina mchanganyiko na matoto, halina mchanganyiko na matoto wala ile sinda haitakuwepo huku. Kwa hiyo wakati mvunaji anataka kuvuna, basi hana maana ya kumbuguzi malikia huku na nyuki wengine. Yeye atakuja kufungua huku juu. Kwanza kabla ya kufungua ataangalia, atakagulia maeneo haya, hamna haja ya kufungua mfuniko. Akifungua hii sehemu, basi ataangalia kinachoendelea ndani ni nini. Kama ni asali imekomaa, inahitajika sana, na hata kama iwepo haitoshelezi wahitaji ambao wapo. Hata mimi wananisumbua sana, maana mwaka jana niliuza kiasi fulani. Tunakumbushana vizuri. Hili darasa ni kubwa. Huu mzinga tunaangalia mazingira. Nyuki unapofuga kuna aina ya ufugaji, uchaguzi. Lakini kwa mfano eneo kama hili, labda nyuki wako na maji yako mbali. Kwa hiyo tumeona tumrahisishie nyuki, maana anafanya kazi kubwa. Anafanya kazi kubwa sana ya kutafuta mahitaji. Tumpunguzie hata safari hii moja tu za maji. Tukijaza maji baadaye tunaileta hapa, tunaifunika hivi. Hii ni chupa kama chupa, si hatuweki soda huko. Tunaweka nini? Tunaweka maji kwenye hii chupa ya aina hii au ile kubwa. Kwa hiyo maji yatakuwa na yanajaa kwenye haka kananili. Jinsi nyuki wanavyotoka ndani ya mzinga na kunywa maji humu, wanarudi, na maana ile safari ya kwenda kutafuta maji inapungua. Watakuwa na safari ya kwenda kutafuta mahitaji mengine. Kwa hiyo nadhani
Kwanza ni nini? Natamani tu kujua hapo. Alafu soko lake likoje? Natamani tu kujua hivyo.
kwa Kiswahili tunaita chamvua ya nyuki. Na chamvua ni nini? Chamvua tunazungumzia ni kwamba ni sehemu ya kiume ya ua, ile vumbi vumbi ambayo inapatikana kwenye mimea. Kwa hiyo ni sehemu ya kiume. Lakini kuna nekta ambayo ni sehemu ya kike ya ua, inapatikana kwenye sehemu husika pia. Lakini swali lingine ambalo ulikuwa unataka kujua labda ya matumizi yake ni nini? Hii inatumika kama ni chakula. Tunajua kwamba kwa nyuki, ikiingizwa kwa nyuki inaenda kutumika kufanyia nini? Kwa nyuki kule, nyuki anaichukua na makusudi gani? Na sisi tuna mahusiano gani na nyuki? Sisi tuna mahusiano makubwa na nyuki. Chakula anachotumia nyuki kama asali Ina maana hatumii kama maji ya kuoga kule, anatumia kama chakula chake. Na sisi tunavyotumia, tunatumia kama chakula. Kwa hiyo na hii poleni, tuingie kwenye matumizi ya hii chamvua sasa. Chamvua ikiingizwa kwenye mzinga kule, inaenda kutengenezwa vitu viwili. Kitu cha kwanza, nyuki kibarua ataenda kuichukua anaweka kwenye matenzi yake na kutengeneza royal jelly ambayo ni chakula cha malikia. Lakini pia ingine inaingizwa kwenye seli za masega, zinaingizwa ndani ili malikia aweze kutaga huko, ambayo kitakuwa ni chakula cha matoto ya nyuki. Na tunajua kwamba maandalizi ya mtoto ili aweze kukua vizuri lazima ale vitu vizuri, vyakula vizuri. Na vile vyakula ndo mtoto.
Wakati mnafanya setting ya mzinga, ni mazingira yapi ambayo mkiweka mzinga yanakuwa ni mazingira rafiki kwa nyuki na ni mazingira yapi ambayo sio mazingira rafiki kwa nyuki, kwa maana ya hali ya joto na mambo mengine ya kimazingira. Lakini pia mbili ni hapo kwenye ishu ya maji. Maji yanaonekana yako open. Sasa kama labda mzinga unakuwa kwenye sehemu ya jua, yale maji yanaweza kawa yanapanda.
Kuna kwenye hili darasa, tukiachana na darasa la uchambushaji, kilimo cha uchambushaji, lakini kuna darasa ambalo linahusu aina ya uchaguzi wa eneo sahihi la kufugia nyuki. Kuna vigezo vingi. Kwanza, lile eneo liwe salama, lisiwe hatari na wanyama wengine. Pia liwe na umbali kidogo na mazingira ya makazi, ikiwemo na pia chakula, aina ya uoto wa pale uwepo wa kutosha. Sawa? Lakini pia joto ndani ya mzinga linatakiwa lisizidi centigrade 54. Centigrade 54 ndani ya mzinga. Kwa sababu joto likizidi, ndio maana tunasema mchana nyuki wanaweza wakatoka wakawa wakali ndani ya mzinga. Kumbe ukali wao ni kwa sababu wameguswa na joto limezidi. Akitoka nje akakutana na wewe, atakuona wewe ndio ulikuwa unasumbua ndani, pamoja na anatengeneza vitu vizuri. Kwa hiyo ataendelea kugombana na wewe. Lakini unaona mzinga wetu huu hapa unaingia. Unaona eh? Nyuki wanatoka wanaingia kutokana na hali ya, tunashauriwa angalau kutoka kwenye makazi ya watu eneo liwe na umbali wa kilomita 3 angalau, kwa sababu aiza taasisi mbalimbali lisiwe karibu, na pia barabara ambayo tunaiona kama hii. Kwa hiyo japokuwa eneo la ufugaji wa nyuki inatakiwa liweze kufikika.